Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko, baada ya kukagua uwanja wa Mnara wa Mashujaa, ameeleza umuhimu wa tukio hilo.
Siku muhimu sana kwa nchi yetu, lakini siku muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi yetu tunapowakumbuka mashujaa wetu hawa ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuiletea heshima nchi yetu. Sababu hiyo tutawakumbuka mashujaa wote waliopoteza maisha yao katika uwanja wa vita, wale waliostaafu baada ya kulitumikia taifa kwa uaminifu na wale waliopata majeraha katika kulinda nchi yetu kwa nguvu zao zote.
Na hapa anataja baadhi ya matukio muhimu yatakayofanyika kabla na baada ya maadhimisho hayo.
Saa 6 usiku tarehe 24 Julai, yani leo, siku moja kabla ya kilele cha maadhimisho yenyewe, Mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa utawashwa rasmi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuashiria kuanza kwa maombolezo ya mashujaa wetu hawa. Na siku ya maadhimisho yenyewe, yani tarehe 25 Julai 2025, kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na gwaride rasmi la heshima litakalofanywa na vikosi vya ulinzi na usalama ambalo litafanyika kwenye viwanja hivi kwa ajili ya heshima hiyo. Aidha, saa 6 usiku tarehe 25 hiyo hiyo Julai, Mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa utazimwa rasmi kuashiria hitimisho la maombolezo ya kumbukumbu ya mashujaa wetu kwa mwaka 2025.
Maadhimisho ya Siku ya Mashujaa hufanyika kwa matukio mbalimbali ikiwemo la kuweka shada la maua katika makaburi ya mashujaa au mnara wa mashujaa, matukio rasmi ya serikali yanayomhusisha rais au viongozi wa juu wa kitaifa pamoja na mashujaa wenyewe walioipigania nchi. Wakati mwingine siku hii huambatana na hotuba mbalimbali zinazohamasisha uzalendo, mshikamano na kulinda uhuru wa nchi pamoja na kuhamasisha kizazi kipya kuiga mfano wa mashujaa hao. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.